Sijashangaa sana kuona mamangu hajazungumza, amempa mjukuu. Mimi ni last born wake, na mara nyingi akiwa anazungumza na mimi anapata hisia, yani angeweza tu kutoa machozi. Sasa kwa sababu ni siku ya furaha, akadelegate. Kwenye familia yetu na kaka zangu, dada zangu mnaowaona hapa, baba yetu alifariki tukiwa, especially mimi nikiwa mdogo sana, lakini mlisimama imara na mama, na mama asante kwa kutusapoti, naikumbuka hiyo historia. Mmefanya kwa sehemu yenu, mimi nikiwa bado najitafuta, sina hili wala lile. Kuona mimi nikasema leo nimfanyie mama surprise kidogo, ambao kaka zangu na dada zangu mtanisamehe, sikuwaambia, sikuwashirikisha, na mtu pekee anayejua kwamba nimemfanyia mama hichi kitu nafikiri ni mimi mwenyewe. Lakini kanisani ndoa ilivyofungwa pap, nikamnong'oneza Suzi. Kasema sasa ameshakuwa mke wangu. Asante kwa kuitunza mpaka muda huu. Nimemwandalia mama zawadi kidogo ambao mama naomba usogee mbele uipokee, ikiwa ni sehemu ya kusherehekea siku yangu hii muhimu, ukiwa bado uko hai na mimi niko hai, na Mungu akutunze sana. Najua ni kidogo lakini kipokee. Naomba nikukabidhi. Mama, zawadi yako inaonekana kwenye screen, na naomba nikupe funguo zako ili kuanzia sasa kwa safari zako, kwa shughuli zako, mimi unanipa tu taarifa umeondoka na umerudi salama. Sio Dennis kesho na ratiba gani unipeleke wapi? Hapana. Kwa hiyo nimekuzawadia gari mpya kabisa, nimeagiza kwa ajili yako na nimeisajili kwa jina lako. Unapoitumia na kutuombea, naamini mimi pamoja na Susan Mungu atatubariki vingine zaidi, ili basi tuendelee kushare mibaraka ya Mungu.